قال العلامة الألباني رحمه الله: قلت، baada ya kuorodhesha ahadith zinazofungamana na kumfungia maiti, akasema: wa hadhihi alahadithu sarihatu ad-dalala fi mashru'iyyati siyam alwali 'an almayyit sawm an-nadhri. Na hizi ahadith ziko wazi dalili zake katika kujuzu wali kumfungia maiti, yule wali wa maiti kumfungia maiti somo ya nadhiri. Illa anna alhadith alawwal yadullu biitlaqihi ala shay'in zaidin ala dhalika, isipokuwa hadithi ya kwanza, ambayo hadithi ya kwanza aliyoitaja katika kitabu chake hiki ni hii hadithi tunaoizungumzia sasa hivi, hadithi ya Aisha radhiallahu anha aliyosema Mtume sallam, man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Asema ingawa hii hadithi ya kwanza ni dalili kwa itlaqi yake kwa kitu cha ziada juu ya saumu ya nadhara, bimaana ikija hapa hadithi na kusema man mata wa alayhi siyamun, haikutajwa hapa ni saumu gani. Kwa ukiangalia kwa juu yake utafahamu kuwa kinachokusudiwa hapa ni saumu ya nadhri pamoja na saumu ya Ramadhani. Sama anhu waliyuhu. Sasa hapa utaelekeza vipi? Ndiyo maneno anayozungumzia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Qala wa huwa annahu yasumu anhu sawm al-fardhi aidan, kuwa pia wali atamfungia yule maiti yake saumu ya faradhi pia. وقد قال به الشافعية، na kauli hii ndio kauli walioisema الشافعية, fuasi wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa huwa madhhab Ibn Hazm, na ndio madhhab ya Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala wa ghayruhum, na wengineo katika wanawavyuoni waliokwenda kwa kauli hii. Fadhahaba ila al-awwal al-Hanabila, na wale waliokwenda kwa kauli ya kuwa hafungiwi maiti isipokuwa somo ya nadhri ni Hanabila, wafuasi wa Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Naomba munifuate kwa makini, sababu ya masala ameyazungumza kidogo na akataja fawaid hadithia zingine, nitajaribu kusahilisha ieleweke. Qala bal huwa nassu al-Imam Ahmad, bali kauli ya kusema kuwa hafungiwi maiti isipokuwa somo ya nadhri ndiyo nasi ya maneno ya Imam Ahmad. Faqala Abu Dawud fi al-Masail: سمعت أحمد بن حنبل قال، سمعت أحمد بن حنبل قال: لا يصام عن الميت إلا في النذر. الإمام أبو داود katika masaili yake asema nimemsikia al-Imam Ahmad akisema la yusamu anil mayyiti illa fi an-nadhri, maiti hafungiwi isipokuwa somo ya nadhiri peke yake. Nadhri ni vipi? Kwa mfano mtu akasema jambo fulani langu likiwa, basi nachukua yani ahadi kuwa nitafunga kwa mfano siku 3. Sasa hapa amejiwekea nadhiri, lile jambo likawa ni wajibu sasa juu yake kufanya nini? Kufunga zile siku 3, amejiwajibishia mwenyewe. Ingawa hili jambo si zuri, yani mtu asione kuwa akiweka nadhiri ndiyo jambo lake litakuwa, la, kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo kitakavyokuwa. Kwa hakuna haja ya kuweka nadhiri, bali Mtume sallam akasema innama yustakhraju min albakhil, nadhiri ni mtu bakhili ndio anayefanya, bimaana kama amwambia Mola wake ukinipa na mimi nitakupa, usiponipa na mimi sikupi. Kwa hivyo aula zaidi mtu kujiepusha na nadhara, lakini ikiwa ishakuwa ni wajibu juu yako kuitekeleza ile nadhara. Na wengine hujiwekea nadhiri nzito ambazo hata hawezi kuzitekeleza. Jambo fulani langu likiwa nitafunga miezi 3, waweza? Akajitia kwenye dhiki.
Sallallahu alaihi. طيب. قال وحمل أتباعه الحديث الأول على صوم النذر. Wafuasi wa Imamu Ahmad wakabebea ile hadithi ya kwanza, hadithi ya Aisha hii tuliyoitaja hapa, kuwa maana yake man mata wa alayhi siyamun, yakusudia somu nadhri, bidalili ma rawat Amratu. Vipi hii hadithi haikutaja nadhra? Vipi wamebeba maana yake kwenye nadhra? Kuna dalili ambayo imewapelekea wao kufahamu hivyo. Amratu apokea anna ummaha matat alaiha min Ramadhan, mama yake amefariki akiwa adaiwa masiku ya mwezi wa Ramadhani. Faqalat li Aisha, anayeulizwa hapa nani? Aisha radhiyallahu anha, na yeye ndiyo alipokea hadithi inayosema nini? Man mata wa alayhi siyam. Yeye ndiye alipokea hadithi hii, na yeye ndiye anayeulizwa kuwa mama yangu amefariki na adaiwa somo katika nini? Ramadhani. Aqdhihi anha, je, nimlipie yale masiku aliyoyawacha? Qalat Aisha akamwambia la, bal tasaddaqi anha makana kulli yawmin nisfa sa'in ala kulli miskin, usimlipie hiyo siku, bali lisha katika kila siku ambayo amewacha maskini mmoja nusu pishi. Kila siku toa sadaka katika ile siku ambayo amekosa kuifunga, toa sadaka ya nusu pishi kwa maskini. Akhrajahu at-Tahawi wa Ibn Hazm واللفظ له بإسناد قال التركماني عن هذا الإسناد صحيح، وضعفه البيهقي ثم العسقلاني، فإن كان أراد تضعيفه من هذا الوجه فلا وجه له، وإن عنيا غيره فلا يضره. Kwa hivyo imedhoofishwa na baadhi ya wanaovyuoni, lakini kwa kifupi kudhoofisha kwao hii hadithi hakuna wajhi, bimaana hii hadithi imethubutu, au hii athar an Aisha radhiyallahu anha imethubutu. وبدليل ما روى سعيد بن جبير عن ابن عباس قال، na dalili nyingine inayopelekea ufahamu huu ni kile kilichopokelewa na Sa'id ibn Jubair kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, idha marida ar-rajulu fi Ramadan, anapopata maradhi mtu katika mwezi wa Ramadhani, thumma mata wa lam yasum, kisha akafariki bila ya kufanya nini, ya kufunga ile masiku, ut'ima anhu wa lam yakun alayhi qada, huyu atalishiwa kwa kila siku aliyekosa maskini mmoja, wala hakuna juu yake kulipiwa ile somo. Wa in kana alayhi nadhrun, aendelea kusema Ibn Abbas, na ikiwa ana somo ya nadhiri, qadha anhu waliyuhu, wali wake atamlipia somo ya nadhiri. Mpaka hapa tuelewana? Mpaka hapa tulipofika eleweka? Tayeb. Akhrajahu Abu Daud bisanadin sahih ala shart ash-shaykhayn, bimaana hii hadithi yani yastahiqi kuwa kama mfano hadithi ya Bukhari na Muslim kiufupi, yani bimaana ni athar sahih, haina tatizo. وله طريق آخر بنحوه عند ابن حزم وصح إسناده، وله طريق ثالث عند الطحاوي، لكن الظاهر أنه سقط من متنه شيء من الناسخ أو الطابع ففسد المعنى. Kisha kaleta azu ya baadhi ya vitabu, sioni haja ya kuingia katika kueleza hayo. Qultu, Al-Albani yasema, وهذا التفصيل الذي ذهب إليه أم المؤمنين وحبر الأمة ابن عباس رضي الله عنهما وتابعهما إمام السنة أحمد بن حنبل هو الذي تطمئن إليه النفس. Na ubainifu huu ambao Ameuchagua Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha na Habrul Umma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na akawafuata katika hilo Imamu Ahmad rahimahullah, Imamu Sunna. Ndiyo kauli ambayo nafsi yatulizana nayo. Wayansharihu ilayhi sadr, na kifua chafunguka katika kupokea yani kauli hii. Wa huwa a'dalu al-aqwali fi hadhihi al-mas'ala wa awsatuha, na ndiyo kauli ya kati na kati katika masala haya, na ndiyo kauli iliyo bora zaidi. Wa fihi i'malun li jami'i al-ahadith duna raddin li ayi wahidin minha, na hapa kuna kutendea kazi ahadithi zote bila ya kuregesha baadhi yake. Tizama, lau kama tutasema kuwa akifa mtu akiwa na somo ya Ramadhani, basi wali wake atamfungia zile siku, hii kauli itakuwa yagongana na kauli ya Aisha radhiyallahu anha, kadhalika kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo itabidi hizi athar mbili tuziweke kando, tusizitendee kazi. Lakini tukikubaliana kuwa somu ya nadhri yalipwa, lakini somu ya Ramadhani mtu atalisha maskini, itakuwa athar tulizozitaja hapa na ahadith zote zimekubalika. Si inafahamika mpaka hapa? Tayeb. Sheikh Al-Albani asema tena, ma'a al-fahm as-sahih laha khasatan al-hadith al-awwal minha, pamoja na ufahamu sahihi wa ahadithi hizi, hasa hii hadithi ya kwanza. Falam tafham minhu ummu al-mu'minin dhalika al-itlaq ash-shamil lisawm Ramadan. Huyu mpokezi wa hadithi Aisha radhiallahu anha ummu al-mu'minin hakufahamu kwa hadithi aliyoipokea yeye mwenyewe kuwa maana yake yaingia ndani yake mpaka somo ya Ramadhani. Wa hiya rawiyatuhu, na yeye ndiye aliipokea hadithi wala si mtu mwingine. Wa min almuqarrari anna rawiya alhadithi adra bima'na ma rawa, ni jambo ambalo lajulikana kwa wanawavyuoni kuwa mpokezi wa hadithi ndiye anayefahamu zaidi kile alichokipokea kuliko mtu yoyote mwingine, kwa sababu huwezi kujua kuwa katika kupokea hadithi ile pengine aliuliza kuwa je, hii somo inayokusudiwa hapa nini, akaambiwa hii ni ya nadhri. Kwa hivyo yeye ana ilmu zaidi katika kile alichokipokea kuliko mtu yeyote mwingine. La siyama idha kana ma fahima huwa almuwafiqu liqawaid ash-shari'ati wa usuliha, haswa haswa ikiwa fahamu yake itaafikiana na misingi ya kisheria. Kama huwa sha'nu huna, kama ilivyo hapa. Waqad bayyana dhalika المحقق ابن القيم رحمه الله فقال في إعلام الموقعين. Hapa akanukuu maneno mazuri sana ya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, baada an dhakara al-hadith wa sahahahu, alipohitaji hadith na kusahihisha, kisha akasema hivi. Maneno ya Ibn al-Qayyim ni maneno ya elimu mazito sana. Asema fataifatun hamalat hadha ala umumihi wa itlaqihi, kuna kikundi cha wanaovyuoni walioibeba hii hadithi kuwa maana yake ni vile vile ilivyokuja, imeenea somo zote, somo ya nadhr na somo ya faradhi, ala itlaqihi wa umumihi. Waqalat, wakasema yusamu anhu an-nadhr wal fardh, atafungiwa saumu ya nadhiri na saumu ya faradhi yule maiti. Wa abat ta'ifatun dhalika waqalat, na kuna kikundi kingine kikakataa, sema la, si hivyo. Wakasema kinyume ya kauli hii, wakasema la yusamu anhu nadhrun wala fardhun, hafungiwi la nadhiri wala faradhi, maana atalishiwa tu peke yake, iwe ni nadhri iwe ni fardh. Wafassalat ta'ifatun faqalat, na kuna kikundi cha wanaovyuoni wakapambanua zaidi wakasema yusamu anhu an-nadhr duna al-fardh al-asli, Sikiza vizuri hapa. Atafungiwa nadhiri pasi na faradhi asli. Faradh asli ni ile faradhi ambayo aliifaradhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Bimaana watu wote wamefaradhishiwa lile jambo, kama vile somo ya Ramadhani. Ama somo ya nadhri ni kwa watu wote? La, kwa yule mtu mwenyewe ndiye aliyejifanya nini? Aliyejifaradhishia. Kwa hivyo asli yake ilikuwa si faradhi, ni yeye mwenyewe akajifaradhishia. Kwa hivyo Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala asema kauli ya hili kundi la tatu la wanaovyuoni, wasema atafungiwa somo ya nadhiri pasi na faradhi ya asli ambayo ni somo ya nini? Ya Ramadhani. Wa hadha qawlu Ibn Abbas wa ashabihi. Aendelea kusema na hii ndiyo kauli ya Ibn Abbas na wenzake wale waliomfuata wanafunzi wake. Wa huwa sahihu, na ndiyo kauli sahihi. Najua kuna wengine wenu labda ndiyo mara ya kwanza kuisikia, lakini tushawahi kuisoma katika ahkamu janaiz hapa, ikiwa kuna wanaokumbuka au waliokuwepo. Kwa hiyo hii ndiyo kauli sahihi. Ibn Qayyim asema lianna fardha as-siyami jarin majra as-salati, kwa sababu faradhi ya somo yapita mapito ya faradhi ya sala. Mfano wake ni kama sala. Fakama la yusalli ahadun an ahad, kama vile mtu hawezi kuswali kwa niaba ya mwingine. Wala yuslimu ahadun an ahad, wala hakuna mtu aweza kusilimu kwa niaba ya ndugu yake. Ndugu yake amekufa akiwa kafiri, sasa basi mimi nasilimu kwa niaba yake, itawezekana? Haiwezekani. Fakadhalika siyam, na hivi ndivyo ilivyo katika funga. Wa amma an-nadhru, mtu aweza kusema mbona nadhiri? Sema fa huwa iltizamun fi dhimmati bimanzilati ad-dain. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe amejilazimisha, ikawa iko katika dhimma yake kama mfano wa deni. Fayuqbalu qada'u al-wali lahu kama yaqdi dainahu, hapa yakubaliwa kulipa kwa yule wali, kumlipia deni yule mtu wake kama vile deni yakubaliwa kufanya nini? Kumlipia yule aliyefariki. Wa hadha mahdhu al-fiqh. Hii wallah, hii ndio fiqh yenyewe kama alivyotaja al-Imam al-Muhaqqiq Ibn Qayyim rahimahullah. Kisha akasema wa tardu hadha, yanayofuata hili nililolitaja, annahu la yahujju anhu, haitafaa kwa mtu kumhijia mwenzake, wala yuzaki anhu, wala kumtolea zaka kwa niaba yake, illa, isipokuwa idha kana ma'dhuran bita'khiri, akiwa ana udhuru katika kuchelewesha ile ibada. Kama yut'imu alwaliyu amman aftara fi ramadhana li'udhrin, kama vile wali wa maiti amlipia maiti yake ikiwa amekula katika mwezi wa Ramadhani kwa udhuru wa maradhi au kwa udhuru wote uliokuwa nao wa kisheria. Fa amma almufarritu min ghairi udhrin aslan fala yanfa'uhu ada'u ghayrihi li fara'id Allahi allati farrata fiha. Ili eleweke vizuri. Ama yule aliyefanya upungufu wa makusudi, kwa mfano aweza kufunga, ana siha yake, si msafiri, hana udhuru wote, akala kusudi mchana wa Ramadhani. Je, akifariki huyu jamaa yake akimlipia zile somu kwa mfano, ama akamlishia maskini kwa mfano, itakubaliwa? Haikubaliwi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hana raghba ya kufunga. Tufahamiana sijui? Inayokubaliwa ni yule ambaye aliwacha kwa udhuru. Kwa mfano, mtu ana uwezo wa kwenda haji, hana matatizo yoyote, ana siha yake, ana uwezo, yastati, ni mustati, lakini akafanya nini? Akawa ni mwenye kuiwacha haji kwa kuzembea. Bimaana akiambiwa kwa mfano nenda haji, mwaka ujao bwana, mwaka ujao yafika, ami bwana naona niko busy sana, nikipata wakati nitakwenda. Ikawa yuwadharau wa yufarrit, wala hana habari, awacha awacha mpaka akafariki, na wala hana haja ya kufanya haji. Eti mtoto wake kwa mfano nenda kumfanyia haji, wakati yeye mwenyewe alikuwa hana hamu ya kuifanya hiyo haji. Huyu hata ukamlipia ile haji haimsaidii kitu. Kwa sababu gani? Kwa Kwa sababu alikuwa hana udhuru wa kumzuia yeye kutokamana na kuifanya haji, na wala hakuonyesha nia ya kuwa alikuwa anataka kufanya haji. Kwa mfano akasema mwaka ujao Allah akinipa uhai na uzima mimi nitafanya haji, haikufika akafariki. Mtu kama huyu sasa ana udhuru kwa haikufika wakati wa haji. Nafikiri mifano hii ieleweka. Qala fala yanfa'uhu ada'u ghayrihi li fara'id Allah allati farrata fiha wa kana huwa al-ma'muru biha ibtila'an wa imtihanan duna al-wali. Aslan alikuwa ni yeye ndiyo amefaradhishiwa, si wali wake. Alikuwa Allah amemuonja na mtihani wa kumfaradhishia hapa duniani kufanya hizi ibada, hakuzifanya. Kwa hivyo hajafaradhishiwa yule wali wake, ni yeye ndiye alifaradhishiwa. Fala tanfa'u taubatu ahadin an ahad, haimfai mtu yoyote tauba eti niaba ya fulani afanya tauba kwa niaba yake. Wala islamuhu anhu, Ibn Qayyim endelea kusema, wala kusilimu kwa niaba yake pia haimfai. Wala ada'u salati anhu, wala kumtekelezea sala kwa niaba yake. Je, yawezekana kuwa fulani amekufa alikuwa swali, sasa nikiswali alfajiri namswalia na maiti yangu? Wala ghayruha min faraidhi Allah ta'ala allati farrata fiha hatta mat, wala nyinginezo katika faradhi ambazo alifanya upungufu wa makusudi mwenyewe mpaka akafariki. Kwa hivyo masala ya fardh asli ni tofauti na nadhara. Kiufupi, usema conclusion, baada ya yote tuliyozungumza ni kuwa maiti atafungiwa somo ya nadhiri ama somo ya Ramadhani ambayo ameiwacha mpaka akaondoka duniani, hakuweza kulipa au hakupata wakati wa kulipa. Kama huyu atalishiwa maskini katika kila siku moja ambayo ameiwacha, wala wali wake hatafunga kwa niaba yake. Bimaana usiwaambie watoto wake, kwa mfano amewacha siku 20, basi wewe chukua 3, wewe chukua 5, wewe chukua 7, wewe chukua kadha, wewe chukua kadha, 20 zimekamilika. La, bali siku 20 tafuta maskini 20 uwalishe, ama uwape nusu pishi wale maskini uwalishe, na hiyo itakuwa imetosheleza katika kumlipia yule aliyefariki. Hii ni kwa kifupi. Wallahu ta'ala a'lam.